Tanzania witnessed a very healthy growth, and we are following closely the important investment attraction schemes that Tanzania has in place, with a lot of openness that is increasing, with a lot of policy reforms. And we believe that working closer with the Chamber of Commerce will help us to showcase the investment opportunities in both Dubai and Tanzania, so we can create value addition for our businesses and the business community as a whole.
Thank you so much to have you. Biashara.
Today, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture signed an MOU with the Dubai Chambers. The purpose of the MOU is to facilitate business between Dubai and Tanzania. As you know, Dubai is a hub for international business. So we are hoping that the MOU which we signed today, it will help Tanzanian traders to access international market through Dubai. That's the main. You know that Dubai is one of the biggest international trading center. So signing this MOU with them, it means that we are signing MOU which will help Tanzania private sector to access the international market through Dubai.
In which areas exactly that are you?
The main area which we are hoping that will have got a direct benefit to Tanzania is agriculture, agricultural products. As we know that these Middle East countries, they are depending on the importation of agriculture items. So Tanzania, we have a lot of agriculture items which we expect to sell to Dubai: meat, beef, goat meat, and also minerals like gold, gemstones, which we have a lot of them, like tanzanite. So we are hoping that it will boost our export to Dubai and also to international market.
Maybe the other way round in Swahili. Tufundishe kidogo.
Okay. Leo tumesaini mkataba wa makubaliano kati ya Chamber of Commerce ya Tanzania na Chamber ya Dubai. Chamber ya Dubai ni chamber mojawapo kubwa sana hapa Middle East, na kusaini kwa MOU leo utawasaidia sana wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kuingia kwenye masoko ya dunia kupitia Dubai, kwa sababu Dubai sio tu kwamba ni hub au ni center ya soko katika Middle East, lakini ni dunia nzima. Dunia nzima wananunua vitu kupita Dubai. Kuna baadhi ya vitu tulikuwa tuongea na rais wa Chamber Dubai hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo hawazalishi, mfano kama Apple. Alikuwa anatuambia kwamba ni wasafishaji wakubwa sana wa Apple duniani, lakini hakuna shamba la Apple Dubai. Kwa hiyo Dubai ni hub, Dubai ni center. Kwa hiyo Watanzania watapata nafasi kubwa sana ya kufikia kwenye masoko ya dunia kupitia Dubai. Hasa ndio ambao tuna target sisi.
Na kupitia huu mkataba mliosaini, pengine sectors ambazo mnazipa kipaumbele ni zipi?
Sekta ambazo tunazipa kipaumbele ni sekta ya kilimo, ndio namba moja, sekta ya madini, sekta ya renewable energy ambayo wenzetu wako mbali sana, sekta ya utalii hizo na sekta ya madini kama petroleum na vitu kama hivyo. Tunaipa kipaumbele sana kwa sababu ndio vitu ambavyo tunajua kwamba sisi tunavyo na ndio vitu ambavyo tunaweza kupeleka kule kwao.
Tunaona kwamba tunaingia kwenye soko kubwa sana la Dubai kama ulivyosema hapo awali. Watanzania ama members wenu mmewaandaa kiasi gani kuhusiana na standards, kwa sababu standards nazo ni muhimu kufika kwenye hayo masoko makubwa.
Kwanza tuko karibu sana na wenzetu wa Dubai. Hapa tuna wawakilishi wao ambao tumeshafanya mazungumzo tayari na wao, na hapa tumewalika memba wetu ili kama kuna maswali yoyote yale ambayo wanahitaji kuhusu standards za kuingia kwenye soko la Dubai waweze kuuliza leo. Ndio maana tumewalika leo waje hapa watauliza, lakini tumekabidhiwa kwa mwakilishi wao maalum wa Afrika ambaye tunao hapa sasa hivi, anaitwa Halidi. Huyo ndo ambaye tunataka tuwaunganishe na wajasiriamali wa Tanzania wanaotaka kupeleka nyama na bidhaa nyingine Dubai ili wapate access ya soko la Dubai kirahisi na kujua taratibu za kuingia kwenye soko la Dubai.
Nakushukuru sana.
Asanteni sana. Asante.